Hatimaye viongozi saba wa CHADEMA wamepatiwa dhamana na mahakama ya Kisutu kwa masharti ya kusaini bondi ya shilingi milioni 20 pamoja na wadhamini wawili wawili kwa kila mtuhumiwa ambao wanatambulika kisheria. Ikumbukwe kuwa washtakiwa hao saba ni baada ya kuongezeka mbunge wa jimbo la Kawe Halima Mdee ambaye alikuwa ni miongoni mwa watuhumiwa, lakini hakuwa anahudhuria mara kwa mara kituo cha polisi kutokana na kile kinachoelezwa kuwa alikuwa yuko nje ya nchi kwa ajili ya matibabu. Ikumbukwe Halima Mdee alikamatwa akiwa anatoka safarini huko nchini Afrika ya Kusini, hivyo baada ya hapo alifikishwa kituo cha polisi na leo hii amefikishwa mahakamani na kufanikiwa kupatiwa dhamana yenye masharti kama ya viongozi wenzake sita. Viongozi hao saba hii leo wamesomewa mashtaka 9 na wakili wa serikali Wakili Nchimbi, huku kati ya mashtaka hayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe anakabiliwa kuwa na mashtaka takribani 5 yakiwamo shtaka la uasi pamoja na uchochezi. Halima Mdee amesomewa shtaka la uchochezi na chuki kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Peter Msigwa naye akiwa anakabiliwa na shtaka la jinai, huku watuhumiwa wengine wakikabiliwa na makosa ya kuchochea maandamano kinyume na sheria yaliyosababisha kifo cha mwanafunzi wa NIT Aquilina Akwilini.
Leo mahakama imetupa ruhusa ya dhamana na tunaanza dhamana yetu siku ya leo kwa mashtaka ambayo yananikabili mimi na viongozi wenzangu. Tumekuwa gerezani kwa siku 7 Segerea, na tunamshukuru Mungu kwamba bado tuko salama, na tumewaona Watanzania wengi zaidi ya 2000 ndani ya gereza la Segerea, ambao wengi wao haki yao imecheleweshwa, kwa hiyo tunasema ni haki iliyominywa. Tutayazungumza mengi tuliyaona Segerea, na baadaye tutatoa taarifa rasmi ya chama kuhusiana na mwenendo wa kesi hii. Lakini ambacho naweza kuzungumza katika hatua ya sasa ni kwamba zamani tuliona nchi hii ina udikteta uchwara, sasa nchi hii ina udikteta kamili. Tutayazungumza na tutatolea ufafanuzi katika muda mwafaka. Asanteni sana.
Na kesi yao imeahirishwa hadi tarehe 16 mwezi wa 4 na washtakiwa wakitakiwa kuripoti kituo kikuu cha polisi kila siku ya Ijumaa. Kutoka Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.